Mweusi ni mwehu, si ndio? Hivi jamani, nyinyi mjawahi kujiuliza kama Steve ni chizi kweli? Hivi mnaamini kama naye anapenda? Kama mnabisha nimpigie hapa simu nimdanganye kuna wanawake wanamtaka hapa. Nimpigie? Nimpigie? Hebu ngoja nione kama hajalala. Ila Steve ni chizi kweli, anajifanya comedy. Mtulie kimya sasa msikie. Inaita jamani, inaita. Msikilizeni. Halo, halo.
Nalo vipi?
Shwari Steve.
Kwa kawaida nami.
Ndugu yangu nimekuja Dodoma, wewe mjinga una nyota.
Kwa nini?
Unasikia? Nimepita sehemu moja kuna mgahawa, sawa? Watu wako wanakula, waliponiona wakaniulizia Steve uko wapi? Yaani kifupi ungekuwepo leo ilikuwa ni threesome.
Yaani mimi sijakuelewa bado.
Unasikia? Unamuona Meli wa bondeni kule? Oya, haoni ndani kwamba demu anakutaka mwanangu. Sema ni Dodoma ni mbali, yaani ungekuwa karibu.
Liongo unanijaza au
Steve.
Kweli nalo au unanijaza?
Amna mimi sikujazi mwanangu, serious. Yaani sema unasikia? Dada, sema yuko busy, ningempa simu unge naye. Unasikia? Serious, sema huko mbali, ungekuwa Dodoma ungeamini.
Hamna, wakoje nao? Ni walianzaje?
Unasikia? Yaani mmoja ni mweupe, afu mwingine kipotabo, ana shape.
Kwani hivi ngoja kwanza. Au mnakujuana nini na wewe? Kwani kufika huko ni masaa mangapi?
Na hujasikia Steve, hebu acha ujinga, sikia? Sikia, hebu acha, sikia. Ngoja mimi nikufanyie mchongo, sawa? Ili wakupende zaidi. Fanya kitu kimoja, sawa? Hebu tuma hela niwape, alafu niseme umenipa wewe, niwape na namba zako. Watakucheki Steve.
Liongo naijua hiyo.
Limestuka bana. Kumbe simo. Kumbe simo. Bana, mimi kabla kuanza kuchekesha nilikuwaga mwalimu. Mnaliamini hilo kwanza? Mnaliamini hilo? Mimi nilikuwaga mwalimu serious kabisa. Ila kilichonifanya mimi nikaacha ualimu nataka niwaambie leo. Kuna shule moja nilienda kufundisha. Sasa kuna tabia moja ya mwalimu, ukienda kwenye shule, sawa, huwa tunajaza kwanza. Ukitaka uwaweze wanafunzi vizuri, hakikisha unaweka misingi yako toka mwanzo ya kuheshimiwa. Kwa hiyo nikafika kwenye ile shule, kumbe kila shule kuna mtu ambaye ukimgusa tu kila mtu anajua udogo ni mgeni, huyu mwalimu atakuwa ni mgeni. Sasa bana, mimi nikakurupuka nikaenda shule, nikaomba zamu, nikapewa. Ile wiki ya kwanza nimekagua namba. Nimekagua namba sasa nikajichanganya, aliyechelewa kumbe ndio huyo mshikaji ambaye haguswagi shule nzima. Mimi nikamkamata hivi, twende staff. Nampeleka hivi. Nikafika msukuma staff mle ndani. Nataka nimwadhibu, sijui lolote. Sasa kilichoanza kunitisha mimi ni yale maneno ya walimu wa pembeni wanapoongea. Sasa mimi namwambia najiandaa nianze kumchapa, nasikia madam mmoja anaongea pembeni. Leo Lusendela umepata mbabe wako. Mimi najiuliza huyo mbabe ni nani? Nikatulia, akaja mwalimu wa pili, nikasikia anaongea na simu. Agata, tena huyo ndo alinitoa kwenye mudi, hamuiti Lusendela tena, anamuita kwa jina la utani. Agata, njoo muone untouchable. Leo amekutana kijana mwenzake. Nikaanza kuingiza stress. Ina maana huyu ni untouchable? Na mpigaji ni nani? Ni mimi. Nikaanza kuogopa. Nikasema hamna shida, ngoja nipambane nayo tuone itakapofikia. Sasa kipindi naendelea kumkabili pale, Watu wakaanza kuitana mpaka wanafunzi, njooni muone leo Untouchable amepata kiboko yake. Huyo kiboko ni nani? Mimi hapa. Nishaanza kuogopa yeye, baba wa kambo, baba Lola ndo kiboko yao. Sasa mpaka wanafunzi wakaanza kujaa madirishani. Wanafunzi hawafukuzwi kwamba wakajifunze kupitia Lusendela anapopigika leo. Oya. Yule jamaa nikasema ngoja nimjaribu kwanza nione kama anaipenda hata elimu. Nikamuuliza, ehe? Lengo langu kubwa nijue kama anajua hata anachokitafuta pale shule. Anajua kilichomleta shule. Nikamuuliza, ehe? Unasoma ili uje kuwa nani? Alinikata simu, kumbe hata hana lengo na shule. Akaniambia nasoma nije kuwa Manara. Niwe kama Manara. Nikagundua hata shule ina faida kwake. Sasa watu washajaa, mama madam, mwalimu kibao, wanataka ashuhudie Untouchable anapopigika. Oya, mimi sikutaka kurudi nyuma. Nikatia kibao. Ndio likawa kosa. Oya, nilikuja kustuka. Nimezungukwa, mwalimu mkuu anasema msimzunguke atakosa hewa. Asanteni jamani.